Butere Girls principal, you have to figure out how you sell us tickets for Echoes of War. You guys are performing tomorrow, and even if you don't win this, you have already won in the hearts of many Kenyans. And we want to watch this play.
Wazito, wacheni niwaambie. By the way, umesikia hii mchezo inaitwa Echoes of War. Mazee, wacha nikuambie kama hujasikia hiyo mchezo inaitwa Echoes of War. Ebu enda uisearch. Mazee, iangalie tu vizuri. Mazee, usikie hakuna mtu anataka hii gava. Hakuna mtu anataka hii gava. Wacha nikuambie. Hey, kama Cleophas Malala ndio ameandika hiyo play. Hiyo play inaitwa Echoes of War. Kama hujaijua mazee, hebu enda uisearch YouTube ama TikTok, mahali popote pale kwa social media handles zote mazee, utaipata Echoes of War. Mazee wanawachilia kuachilia, kukanyaga kukanyaga. Mazee Cleophas Malala, ai, siku najua kama unaweza fanya kazi kama hiyo mazee. I salute you man, I salute you mazee. Ai, Echoes of War sijawahi sikia kama hiyo mazee. Big up man, big up man, big up man. Mazee Cleophas Malala, hiyo nayo umeua. Hapo ndio tunasemanga kwa show mtu ameua. Echoes of War trending mazee, Echoes of War. Ai, all the way mazee, kama hujaiona enda we watch, enda we watch, alafu utakuja hapa comment section uniambie vile iko.
Echoes of War ni shairi ambalo limeleta shida sana. Ni shairi ambalo limemfanya Cleophas Malala kuweza kushikwa ama kuweza kuwa detained kwa kusemekana kuwa yeye ndo alikuwa mfadhili mkuu, yeye ndo aliandika hilo shairi.
Imefika mahali Kenya mnani arrest because naandika play. Marubu. Nakuja na polisi 50. Nimefanya makosa gani? Nimefanya makosa gani kuandika? You are arresting me because of writing a play. Writing a play. What offense have I committed? The life. What mistake have I committed? Tell me, Marubu. When DCIO? Niambie. DCIO, mnatumika ku arrest mtu ameandika play. Eh? Ama mniambie nimefanya makosa gani kuandika mchezo wa kuigiza? Ambia DCI hao wafungue barabara. Mimi niende. Wanasema wananiarrest, wananiarrest kwa nini? Wamefunga barabara kwa sababu yangu. Mimi mnajua vizuri sana mimi ndio mwandishi wa mchezo wa kuigiza wa Echoes of War. Na mnajua vizuri sana High Court ilipeana order ya kwamba mchezo huo uperformiwe hapa Nakuru, na High Court yenyewe ikapeana order kwamba watoto hao watayarishwe kuenda kwenye stage na mimi ambaye niliandika play yenyewe. So nimekuja hapa leo kuhakikisha kwamba watoto wamekuwa ready kwenda stage, wameambiwa wataperform kwamba kesho asubuhi saa 1. You can imagine watoto wamesafiri usiku nzima kutoka nyumbani, wakifika Butere leo asubuhi saa 12, wakawekwa kwenye basi wakasafirishwa mpaka hapa Nakuru, na wamefungiwa kule ndani, hawezi toka hata kwenye chumba, wamefungiwa kwa room kwamba watoto hawezi toka hata nje, ati wakae pale ndani, na wamekataa kwamba waperform kesho saa 1 asubuhi. Hawajajitayarisha, vitu zao haziko, wengine hawajafika, na tuko na court order. Mimi polisi wanakuja kunishika mimi, wanasema kwamba mimi nilifanya makosa kuandika mchezo huu. Tangu lini serikali ya William Ruto mnashika watu kwa kuandika play, mchezo wa kuigiza? Mnanishika kwa sababu ya kuandika play. Mmekuja na maaskari wengi hapo, wamekataa nisitoke. Wanasema ni lazima wanishike, haifai nikue nje leo, ninafaa nilale ndani ya police station. Nashikwa, hawaniambii jambo lolote. Eh? They are not telling me anything. Nawaambia wanipatie summons zozote za DCI.
Na pia inasemekana wale wanafunzi they were supposed to perform tuseme today, but haijaeleweka, ikawa inazungushwa tu, mara wasiperform saa 12, mara perform vipi. This story is all about serikali imeweza kuingilia kati na kusema hiyo shairi inafaa perform, bali koti iliweza kupitisha na kusema hili shairi lafaa liendelee kuperformiwa sababu lilipita. Na huyu Cleophas Malala amejaribu kuelezea na kujaribu kuwaomba ma DCI waweze kumwachilia na pia waweze kuachilia wale wanafunzi. Kama inavyosemekana wanafunzi walikuwa wamewekwa ndani, wameshikwa, wametiwa ndani ili hata no preparation no anything, hao wafaa watoke tu na kwenda ku perform hilo shairi la Echoes of War. Na ni story tu ambayo inaleta shida sana, ama ni story tu ambayo ina trend tu sana kwenye mitandao yote kuhusu tu ili shairi la Echoes of War ambalo linaingilia serikali. Hata wewe mwenyewe ukiangalia utakuwa ni story tu ambayo ina nini, story tu ambayo wengi wanaifuatilia tu sana, na pia wengi wame kuwa wata attend that watakuwa wana attend hiyo venue pale ambapo shairi litakuwa lina performiwa. So which means ili shairi litakuwa linauza sana, wengi watanunua tickets, wengi wako tayari kuangalia ile shairi ama kununua hizo tickets ili kuattend that venue ili kuweza kutizama hiyo story ama kutizama hiyo shairi ambalo litakuwa lina performiwa pale. Kama hapo jana tumeona hata wanahabari wameweza kuwa threatened. Wanahabari, kuna mwanahabari mmoja wa Citizen TV inasemekana amekuwa hospitalized tu kwa kurushwa tear gas, amekuwa hospitalized kwa kurushwa tear gas kwa kucover tu ile story ya Cleophas Malala kwa kushikwa pale na ma DCI. Na ni story tu ambayo imeleta war, that is the war from State House na wananchi ama State House na wale wanafunzi. So wale wanafunzi inasemekana wame wekwa hatarini sana kuhusu hilo shairi. This is how people are just reacting on this story of Echoes of War na hii story ya Cleophas Malala.
Butere Girls principal, you have to figure out how you sell us tickets for Echoes of War. You guys are performing tomorrow, and even if you don't win this, you have already won in the hearts of many Kenyans. And we want to watch this play.
Ii, wazito, wacheni niwaambie. By the way, umesikia hii mchezo inaitwa Echoes of War. Mazee, wacha nikuambie, kama hujasikia hiyo mchezo inaitwa Echoes of War, ebu enda uisearch. Mazee, iangalie tu vizuri. Mazee, usikie hakuna mtu anataka hii gava. Hakuna mtu anataka hii gava. Wacha nikuambie. Hey, kama Cleophas Malala ndio ameandika hiyo play. Hiyo play inaitwa Echoes of War. Kama hujaijua mazee, hebu enda uisearch YouTube ama TikTok, mahali popote pale kwa social media handles zote mazee, utaipata Echoes of War. Mazee wanawachilia kukuachilia, kukanyaga kukanyaga. Mazee Cleophas Malala, ai, siku najua kama unaweza fanya kazi kama hiyo mazee. I salute you man, I salute you mazee. Ai, Echoes of War sijawahi sikia kama hiyo mazee. Big up man, big up man, big up man mazee Cleophas Malala, hiyo nayo umeua. Hapo ndio tunasemanga kwa show mtu ameua. Echoes of War trending mazee, Echoes of War. Ai, all the way mazee, kama hujaiona enda we watch, enda we watch, alafu utakuja hapa comment section uniambie vile iko hiyo. Haki ya nani? Cleophas Malala umeua, nimekuambia hiyo nayo umeua, umekill Echoes of War, hiyo nayo umeweza, umeweza Cleophas Malala. Cleophas Malala, we ni mtu wangu, endelea kuua kuua, kukanyaga kabisa, bado kanapumua all the way. Echoes of War mazi, Echoes of War. Hebu enda usearch, alafu utakuja hapa uniambie vile iko all the way.